Naitwa Simon George Ogwangi, ni mkazi wa Pugu Kajiungeni. Nimekuwa nikisumbuliwa na matatizo mengi sana ambayo yalikuwa yakiniandama katika maisha, hasa ya kupata riziki. Kila ninapopata riziki zinapotea, nikitaka kupewa promotion kazini sipati, wenzangu wanapata. Kwa hiyo nikawa nimeandamwa na nuksi mbalimbali, kila jambo ninalolifanya linakataa. Ofisi zangu zote nikafunga, kila nikiweka biashara inagoma, inakuwa inapotea hivi hivi pasipo kujua tatizo ni nini. Mwisho wa siku nikashawishiwa na wenzangu kwamba niende kwa wataalamu wa kienyeji. Niliweza kwenda kuweza kwamba nipate mvuto wa biashara, lakini kila nikijaribu hakuna kinachofanikiwa. Ni siku ya tarehe 22 ambapo nilikuwa ni siku ya Jumapili saa 3 asubuhi, nikawa nimetoka naenda ofisini kwangu, nikaitwa na bosi mmoja nikamfanyie kazi. Lakini bahati mbaya nilipofika njiani nikapata ajali, nilikuwa na pikipiki nikagongwa, iliyonipelekea tatizo la kuvunjika kwenye paja, mfupa wa paja na nyonga. Sikuweza kutembea toka mwezi wa pili mpaka hivi ninavyoongea. Nikawa narudi hospitali Muhimbili, nimelazwa pale, naenda kliniki, lakini sikuweza kutembea kwa wakati sahihi. Nikapewa wiki 6 toka tarehe 12 ya mwezi wa 4, nikaambiwa nirudi tarehe 24 mwezi wa 5. Lakini kuna nguvu ikanisukuma, ikawa inanisukuma niende kanisani, niende kanisani. Leo saa 10 nikajiwa na nguvu za Mungu, nikajikuta nimefika kanisani. Baada ya kufika kanisani, maombezi yakaendelea. Kipindi mchungaji aendelea kuombea, naombea, naombea. Bahati nzuri akaja kwangu, akawa ameshika magongo yangu nilikuwa nikitembelea. Kwani kipindi chote nilikuwa natembelea magongo. Baada ya hapo mchungaji aliweza kunishika kichwa na kunikamata mikono na kuanza kuniombea. Baada ya kuniombea akaniambia nitupe magongo yangu chini.
Kila udhaifu kwenye mwili wako toka kwa jina la Yesu. Achia viungo vyake, achia mwili wake, achia miguu yake, achia mwili wake. Tembea kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu.
Nikatupa magongo yangu chini, akaniambia tembea. Nikajikuta naanza kutembea kanisa zima. Nikatembea kanisa zima, kitu ambacho nilikuwa sijakifanya toka mwezi wa pili mpaka hivi nilivyoombewa. Kwa na hivi sasa naweza nikatembea na magongo nimeyaacha chini. Kwa hiyo ni nguvu za Mwenyezi Mungu zimenisaidia hapa. Unawaomba na waumini wengine wote wamwamini Mungu yupo na kila jambo linawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Kwamba kile ambacho unaamini Mungu hawezi kukitenda anaweza akakitenda, na kuweza kuepuka kwenda kwa waganga wa kienyeji wanaweza wakasaidia. Naamini kwamba anayesaidia ni Mwenyezi Mungu tu. Hakuna nguvu ya yoyote ile ya giza inaweza kusaidia zaidi ya kumwamini Mungu na kuweza kumpokea. Hivi nimemwamini Mungu. Nilikuwa siamini nikiona kwenye makanisa wanahubiri. Nilikuwa sijawahi kuamini kwamba kinaweza katokea kitu kama hiki. Nilikuwa ni mtu mmoja mbishi kweli kweli, na nilikuwa sijawahi kusadiki katika makanisa haya ya kiroho. Lakini leo Mwenyezi Mungu amenitendea na nimesalenda kwake kwamba kila jambo linawezekana kwa Mungu. Na imani milango yote iliyofungwa kwa sasa imeshafunguka na riziki zangu zote zitafunguka kwa kumwamini yeye aliyepo.